Mimi ningependa niwasihi ndugu zangu wote, fursa zinafuatwa, fursa haikufuati. Fursa ambazo zipo tuzifuate, tuzione na tuzikimbilie. Wakati nafanya ziara yangu ya kukagua mabanda, Comrade Matoroka alikuwa anaongea, anasema elimu ambayo wanatoa hawa wataalamu wetu kwenye mabanda sasa hivi tunavyopita, wangekuwa wanaitoa hii elimu kutoka kwenye maeneo yao kwa umuhimu huu huu, kwa ukubwa huu huu na kwa umakini huu huu, basi yawezekana wananchi wengi wangeelewa zaidi kuhusiana na habari ya kilimo, lakini mnyororo mzima wa mazao na bidhaa zinazotokana na kilimo. Kwa kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa nitoe rai kwa wataalamu wetu wa kilimo, maafisa kilimo, madaktari mifugo, mabibi lishe, sijui maafisa afya, namna ambavyo tumejipanga kwenye mabanda leo na wiki hii yote ya Nane Nane kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ipasavyo, ndio namna hii hii twendeni tukafanye katika maeneo yetu. Lakini pia twendeni tukakutane na wenyewe ambao ni walengwa, wananchi, wakulima, wafugaji. Yamkini kusikia mfugaji leo bwana mifugo wake hajakwenda kumsaidia ipasavyo, lakini kumbe tuna wataalamu wazuri sana. Ukipita kwenye mabanda humu, elimu na maneno ambayo wanayotoa tungekuwa tunayatumia kule, nina uhakika yangeongeza tija kubwa sana. Kwa naomba tukumbushane hilo, twendeni tukakutane na walengwa ambao ni wananchi, wakulima na wafugaji, na tuwapelekee elimu hizi na utaalamu huu ambao tumekuja nao humu ndani.